Maisha tunayoishi tuwe waangalifu sana. Tunaweza tukazaa matunda mazuri sana, lakini tunaweza tukazaa matunda mabaya sana kwenye kizazi chetu. Na hii inatokana na aina ya maisha tunayoishi, lakini si tu aina ya maisha tunayoishi, aina ya Mungu tunayemwabudu. Haya madhara yote sio kwamba hayana sababu, yana sababu. Na haya mafanikio yote sio kwamba hayana sababu, yana sababu. Kuna sababu ya familia kuishi maisha mabaya na kuna sababu ya familia kuishi maisha mazuri. Hawa walitengeneza mazuri, hawa walitengeneza mabaya. Sasa tunapokuwa tuna tafuta mafanikio kweli ya kiroho, ya kimwili, lazima tuangalie kwenye familia zetu.